Mkiwa thabiti. Lazima umpinge shetani kwa vyovyote vile, we mpinge tu. Toka shetani kwa jina la Yesu. Yaani usimuone mtu, wewe muone shetani kwamba huyu anataka kunirudisha nyuma huyu. Toka shetani kwa jina la Yesu. Wakarudi tena wakaja na vitu na wakasema atakupa ng'ombe, atakupa nini. Yule bwana akaangalia mali akasema, hapa sasa na tajiri. Hapa nitakuwa tajiri. Hivi alivyoniambia tena mfalme. Wakaja tena wengine, Mungu anamuuliza tena ni watu gani hao? Wajua Mungu anauliza. Na wewe anashakuuliza najua. Tukasema ni wale wale wametumwa hivi na hivi, akasema basi. Sasa Mungu akampa mtego akasema nenda nao. Lakini ujue kwamba Mungu anaweza karuhusu jambo, kumbe umeingia mtego. Balaamu akakubali kwenda nao. Lakini angalia kilichomtokea. Mungu akakasirika sana. Kabla hajafika chakula, akamtuma malaika amuue Balaamu kwa sababu hakuwa na msimamo. Bwana apewe sifa. Amen. Balaamu hakuwa na msimamo. Sasa ni mtumishi wa Mungu lakini hana msimamo. Sasa mali na Mungu anakaa hivi tu, yani anashindwa aende wapi, lakini mali kamvuta, mali aibu, akaenda. Kufika njiani, malaika amenyoosha upanga muue, yeye haoni. Punda aliyempanda akaona. Punda akawa na macho ya kumuona malaika. Balaamu mtumishi wa Mungu hakuona malaika. Haleluya. Haleluya. Sijui wewe unaona nini?